Sema alikuwa anaumwa, alikuwa hawezi kusimama kwa muda mrefu, lakini baada ya maombi anajisikia vizuri na anaweza kusimama.
Hebu simama sasa tukuone. Chukua maiki mwenyewe tukusikie. Amen.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na miguu na uti wa mgongo na tumbo lilikuwa linisumbua sana. Nilipokuja hapa nilikuwa yani kutembea muda mrefu nilikuwa siwezi, wala kusimama kwa muda mrefu siwezi. Lakini namshukuru Mungu nilipokuja hapa baada ya maombi nimeweza kusimama kwa muda mrefu.
Sasa miguu yako ikoje? Hebu tembea, kimbia tuone. Kimbia tuone. Kimbia. Nenda kule nyuma, rudi tuone. Yes, kimbia naye sasa. Wow. Wow. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Njoo. Umekuwa mwepesi. Hebu piga makofi kwa Yesu aliye hai.
Amina.
Mwili wako mwepesi sasa.
Mwepesi, nilikuwa mzito, hata kutembea nilikuwa siwezi vizuri. Ila namshukuru Mungu sasa hivi ninaweza hata kukimbia. Nimepona kwa jina la Yesu.
Hebu mpige Yesu makofi aliye hai.
Amina.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kumponya.
Kuanzia siku ya Jumatano ameanza kuhudhuria hapa, anasema anaendelea vizuri. Alikuwa anasumbuliwa na miguu na mikono na mbavu zilikuwa zinambana sana, na pia alikuwa lazima akachomwe sindano za maumivu ili akae sawa, lakini tangia ameanza kuja hapa saizi anaendelea vizuri na achomi tena hizo sindano na wala hatumii tena hizo dawa.
Anaendelea vizuri. Oh, piga makofi kwa Yesu. Simama tukusikie. Tusikie sauti yako. Ulikuwa unalia kwa furaha, sasa tusikie sauti ya bila kulia, si ndio? Karibu binti.
Asante.
Unaitwa nani?
Beatrice Andrew.
Karibu Beatrice.
Namshukuru Mungu kwa kuniponya toka nimeanza kuja hapa siku ya Ijumaa.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri? Umefurahi?
Ndio.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mifupa inanisumbua mpaka nilikuwa nimelazwa. Nikawa nimetolewa hospitali na baba mkubwa wangu Mwita. Ndio aliponitoa hospitali akaniambia twende kanisani. Mama kila siku bila kuchomwa dawa silali.
Bila kuchoma dawa ulali.
Kuchomwa tramadol na Vivian, basi mimi silali usiku.
Kwa mfano kama ulivyoombewa Ijumaa ulilala ulichoma dawa?
Ameniambia nisitumie toka ile siku nimekuja kwake, akaniambia naomba uache hizi dawa kuanzia leo, uamini utapona.
Kwa ulivyoacha mpaka sasa hivi uko vizuri
Mpaka sasa hivi sisikii tena maumivu na ndio.
na umelala vizuri. Hebu piga makofi kwa Yesu. Wakati wengine anaponywa, wengine hawaoni uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.